Mimi na wewe Juma bye bye.
Sikiliza sasa.
Bye bye. Kwani umeniacha pointi ngapi wewe?
Wasikia? Sikiliza sasa. Sikiliza, wasikia? Alianza Kijili, amekuja sasa anayefuata nani? Kujifunga anayefuata nani?
Ah, yule mtoto atajiuliza tena.
Atarudia
Sikiliza, yule aliyejifunga kwenye mechi ile ya Simba na Yanga ile, kashajiuliza. Huyu wa leo tena katokea.
Anayefuata nani?
Atajiuliza tena.
Wa mara kwanza ndo
Anayefuata nani?
Si unamuona hata yule fondo beki yule.
Anayefuata nani?
Anayefuata? Kutakuwa hamna.
Siku ya mwananchi lazima kuna mtu atafuata tena. Kuna mtu atakuja kujiweka tena. Oh, vipi mambo umekubali? Umekubali?
Baridi mwanangu. Baridi ndio mpira.
Nimejaribu kuangalia mpira hadi mwisho, mwanzo hadi mwisho, lakini matukio yamefanyika. Kuna penalty imenyimwa, kuna goli la kujifunga, kuna goli la kupewa. Je, kuna shabiki mmoja ambaye tunaweza kumuuliza anasema nini kuhusu mechi ya leo?
Nikizungumzia kuhusu mechi ya Simba na Fountain Gate, Simba kwanza walikubali ile kauli yao ya kwamba ubaya ubwela. Kwa leo ndo tumeona ubaya ubwela kwamba unafanyika vipi. Ubaya ubwela unafanyika kwa mfano, refa alikuwa ni faulo ile, refa anatakiwa atenge mpira kwa sababu ya ubaya ule, ubaya ukafanya kazi kweli, lakini baada ya ule ubwela sasa kurudi ule ubwela ukarudi kwao. Kwa hiyo leo ikawa ni ubaya ubwela. Kwa hiyo ubaya ubwela tumeukubali kweli. Kwa hiyo wana Simba waendelee na hiyo kauli yao kwamba ubaya ubwela uendelee. Kwa hiyo imeisha hiyo.
Una maana gani kusema ubaya ubwela? Kwa sababu Simba ametoka draw au kwa sababu gani ya kujifunga?
Kwa sababu Simba kwanza, cha kwanza dakika zilizoongezwa ni dakika nyingi sana. Ile ni Simba ni timu kubwa, umeona. Tunakubali kweli nashiriki mashindano ya kila shirikisho kule. Kwa hiyo Simba inapocheza na timu hizi zingine inatakiwa kwanza cha kwanza ziheshimu. Yaani sijione yenyewe kwamba ni kubwa. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho nasema kwamba Simba wasifanye kwamba kwa mazoea kwamba kila mechi utashinda. Yanga waache. Yaani mpira kama gwaride. Aliyekuwa anafukuzia pointi moja kama yani mpira kama gwaride sasa hivi ameshaambiwa nyuma geuka, wa kwanza kuwa wa mbele na wa mbele kuwa wa kwanza. Kwa hiyo tunaomba kwamba Simba waache mdomo, kamdomo kanawaponza, kamdomo. Kamdomo kanini kanawaponza. Kwa
Mimi ni James Mane Kushiche kutoka Mbuyuni TV. Bye.